To the next one tuko na Soggy Doggy Anter, moja kati ya malegend wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini na hitmaker wa ngoma ya Kibanda cha Simu. Nakumbuka enzi zile, hicho kibanda cha simu kina mtia Soggy wazi. Hey, noma sana. Sasa tuko naye bwana leo kwenye refresh na ametuchana kwa nini amekuwa kimya sana hasa kwenye issue za kimuziki, na sasa hivi tunamuona amebezi sana kwenye masuala ya utangazaji. Huyu hapa Soggy Doggy Anter. What's up Soggy?
Mimi sio kuingia kwamba labda utangazaji nimeingia sasa hivi. Mimi na miaka 23 kwenye hiki tunafanya. So japokuwa muziki ulitangulia na miaka kama 30 kwenye muziki.
Okay.
So vitu vyote hivi wanafanyaga kwa wakati mmoja, lakini kuna time maisha na change. Huwezi kuwa Soggy tu watu kukumisi, ukisikia watu wamekumisi uingie studio. No.
Chini dude.
Hapana. Tunaangalia pia, mimi ni kaka mkubwa kwenye hii game. Tuna wadogo zetu pia na wenyewe wanahitaji hizi nafasi nao waonekane. Si nafasi yetu ilishatoka na tukaonekana. Tukafanya. Leo hii mimi naweza nikaenda sehemu yote nikapiga show watu wakaja kwa sababu tayari nishapiga muhuri wangu. So kuna time pia unakaa pembeni unaangalia game, saa nyingine unamuuliza mtu bwana, video ya bei rahisi shilingi ngapi? Anakuambia milioni 2. Alafu kicheki ile milioni 2 na mwangalia yule binti yangu wa kwanza. Ah, vipi? Ah, chuo bwana wanataka hela yao. Naona da, deki mimi nikatoe video au nimpe mtoto asome. Kesho nikishindwa kuongea, si ndiye atakayekuwa ananiweka mjini yule. So kuna time inafika mtu naamua ngoja u concentrate na maisha mengine, lakini habari ni kwamba next month mwezi wa 4 hautaisha bila mimi kutoa ngoma pamoja na video. Na tayari kabisa imeshafanyika.
Okay. Na baada ya hapo kutakuwa na ile consistency ya kuachia kazi ama ndo tunakuwa tunagusagusa tu kwa sababu ni kama vile mitonyo ya video ya kuwekeza kwenye mziki tumewekeza kwa familia.
Hapana, kwanza sasa hivi serikali inatoa mikopo. Jeuri tunayo. Mama tena kesha tupa jeuri bwana, nyinyi watu mnaokuwa makwama, maana Diamond hawezi kwenda kuchukua ule mkopo. Tajiri. Yaani kwanza mimi nikisikia msanii yote ambaye wanasemaga ana hela nikamkuta, maana mimi ni katibu mkuu wa chama cha muziki wa kizazi kipya. Ili ukachukua ule mkopo, lazima pia na mimi barua yako nikupe ukachukue. Sasa mara nimekaa naona karatasi, mimi Raymond aka Rayvanny nataka mkopo, na makofi nampiga. Mikopo watuachie sisi. Umeelewa bwana? Ndio, watuachie sisi tuchukue ule mkopo ili mradi tuweze kufanya nao ubishi. Hatuwezi kushindana nao hivyo. Lakini at least na mimi nitoe kichupa changu, maisha yaende, kuna mirabaha, kuna nini.
Hivi majuzi juzi bwana, kwenye event moja ya urembo alisikika Tanzanian sweetheart Wema Sepetu akisema kwamba Miss Tanzania iliisha mwaka 2006 ambayo yeye ndo alikuwa mshindi, na tangu mwaka huo hakuwahi kutokea tena Miss Tanzania kama yeye. Sasa Soggy Doggy bwana amemjibu hapa Wema Sepetu kuhusiana na kauli yake hiyo aliyoisema kuhusiana na Miss Tanzania.
Ukiniuliza huo mwaka ambao Wema alishinda 2006, mimi nakutajia top 5 yake yote hapa iko kichwani. Wema mshindi, alikuwepo pia Jokate, alikuwepo Lisa Jensen, alikuwepo Irene Uwoya na alikuwepo Sarah Kangezi. Sarah Kangezi mimi ni mdogo wangu. Umeelewa? Hiyo ni top 5 ya 2006. Na hata juzi kati nimekutana na Wema nikawa namwambia 2006 mimi nilikuwa nafanya kazi Triple A Arusha. Wenyewe walikuja ile Miss Tanzania yao walikuja kwa ajili ya kutembezwa kule na nini nini nini. Nikawa namkumbusha Wema, da ile siku tukawa tumeweka mziki pale nini mkacheza, kumbe ulikuwepo. Akawa anashangaa. So ni kuwakosea pia heshima watu wengine kusema labda Miss Tanzania iliisha 2007 wakati 2006, wakati 2007 pia kulikuwa kuna mshindi wa Miss Tanzania, 2008 kulikuwa, lakini kama ni majigambo sawa anaruhusiwa kwa sababu pia si alishinda bana. Yeah, kwa hiyo ana haki ya kujigamba, lakini ni kukosea heshima pia watu wengine ukisema kwamba Miss Tanzania iliishia 2006. No.
Kwani Miss Kinondoni mmejiandaaje? Zawadi, event itafanyikia wapi, nini na vitu kama hizo?
Ni mapema kuzungumzia event itapofanyikia ni wapi, lakini audition inaanza tarehe 22. Chadi Magari wao watatoa zawadi ya gari aina ya Passo. Na vigezo tumevisema ni asiwe mwanafunzi wa sekondari wala primary, akiwa wa chuo sawa, awe ni binti ambaye hajawahi kuzaa, hana mtoto, awe pia hajaolewa wala hajachumbiwa, sio zile uko zako jukwaani unapita na vazi lako la ufukweni, mara mtu anakuja kukushusha jukwaani pale. Wewe vipi, mbona umeniachia watoto nyumbani? Mambo gani haya?
Sasa nyinyi mtajuaje kama ana mtoto?
Hivi vitu vyote hata baadaye. Si ulichapewa vigezo na ukasaini, umeshinda Miss Kinondoni, baadaye ndio inakuja kubumburuko na mtoto.
Tunakupokonya.
Tunachukua paso yetu.
Zote tunachukua paso letu, paso yetu na taji letu, anapewa mshindi wa pili huko, maisha yanaendelea.
Sema mimi naamini pia zawadi inaipa ukubwa shindano husika. Ah, Soggy Doggy. Paso mzee wangu.
Paso leo hii kuna watu kibao wanafanya kazi miaka 10, 15. Wameenda shule, wameharibu sana ubongo wao, kuna nini? Hana hiyo paso. Paso sio rahisi bro. Ingekuwa paso ni rahisi kuwa nayo, vijana wengi sana hapa mjini tungekuwa tunatisha na hizo paso. Paso ni ngumu kuipata. Tunazungumzia paso ambayo ni mpya.
Lakini pia bwana, hatukuishia hapo. Soggy bwana pia akatoa maoni yake baada ya Mheshimiwa Rais kumteua mbunge wa jimbo la Muheza ndugu yetu Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni pamoja na michezo. Na ana maoni yake haya hapa.
Jamaa anajua na anajua mno. Na bahati mbaya labda wasiomjua Mwana FA wanamchukulia hizi. Mimi namjua FA tangu mwaka 92, 93. Ni mshikaji wangu mpaka kesho.
Okay.
So tuna miaka zaidi ya 30 hapo. Ni washikaji.
Shikaji, yes.
Ni washikaji ambao tumeshakuwa kama ni ndugu. Yaani Hamisi mimi anaenda nyumbani kwetu fresh kwa mama yangu, anapokelewa fresh. So FA ana ubongo mkubwa sana, anajua shida zetu nyingi sana. Unakumbuka kipindi ambacho wasanii Steve Nyerere kateuliwa kuwa msemaji?
Yeah.
Mmoja kati ya wasanii waliotoka mbele na kumpinga alikuwa ni Mwana FA. Why? Kwa sababu yeye pamoja alikuwa ni mbunge, lakini anajua nini industry yetu inahitaji. So mimi nampongeza, yani hapa sifa kubwa na utukufu apewe Mama Samia. Serikali ilikuwa imesema inaenda kutoa asilimia, sikumbuki ilikuwa ni kati ya 60 au 70. Iwe ni vitu kutoka nyumbani afu hizo nyingine zinazobakia ziwe nje. Lakini mimi ningemuomba hata Mwana FA iwe hata asilimia 90 nyumbani. Hizo 10 hizo wakagombanie huko, lakini tumezidi sana.
10 aban. Okay.
Yaani kuna sehemu mimi na wewe unaenda kama kwenye mabaya, unakuta DJ kabisa ni Mchaga anatokea zaka hapo nani Rombo. Lakini yule DJ masaa matatu yote tunasikiliza watu ambao yani sio wa kwetu, watu yani Tanzania hapa imekuwa kama kichaka cha watu. Alikuja yule Prakatatumba na goma likaiti. Lakini ukiwasikia watu wengi wanaosafiri, mtu anakuambia alitoka Feza Kesi ameenda huko akaja hapa akasema dai bwana Nigeria, kukuta tu msanii wa bongo yani anapigwa ni club au ni nini, unaweza ukaingia hadi unatoka ujisikia hata ngoma moja. Lakini sisi pita sehemu zetu,
Mama piano kama ma Afrobeat ya Nigeria.
yani hakuna ngoma mimi zinanikera. Sisemi kama watu wasiimbe, lakini wajue binafsi mimi na uzalendo wangu, zile ngoma sizikubali. Wengine wanaweza kusema Soggy mzee. Mimi zile ngoma nikishalewa ndio nazielewa. Lakini mzima mzima yani mzima mzima hivi eti nimekaa kabisa, we hapana hapana.
Kuna tatizo hapo. Una bang na mapiano, haiwezekani.
So vyombo vya habari viache sana kupromote muziki wa wenzetu. Zamani huwezi kukuta ngoma ya huyu na huyu na huyu inafanana hata mabiti. Yaani kila mtu alikuwa anakuja kivyake vyake. Lakini sasa hivi leo hii Diamond salipiga piga mapiano kenda yatapita. Basi kuna wasanii kama 10 hivi au 20, ana wengine 500 ambao watu wajui underground, na wenyewe wameenda studio nao kujaribu kurekodi kitu cha design ile.
Kama hiyo.
Akaenda akatoa tena ngoma nani Zuena inayofuata tena na yenyewe imepoa. Wasanii wako bwana turudi huku, labda huku ndio kwenye mwelekeo. Akija yule akiamua sasa hivi apige charanga, watu wanaanza sasa ile inachosha. Yaani kila mtu ajaribu kuwa na kitu chake.
Kuwa na kitu chake.